Kama mimi ni mwanamke nimevutiwa kufanya biashara ya baiskeli kwa sababu ninajipatia kipato kupitia hizi baiskeli, na pia mimi ni fundi baiskeli. Ninapopata kipato, mimi ni mwanamke, nimeolewa, nina watoto. Baiskeli hizi zinasaidia. Ninapouza baiskeli napata, yani niseme ni ajira yangu mimi, ndio kitu ambacho mimi nimekisomea. Na ninapenda sana kuuza baiskeli, napenda sana kuwa fundi baiskeli. Katika ufundi wangu wa baiskeli nimekuwa ni mama ambaye nimesimama. Nimepata marafiki kupitia kazi zangu hizi za ufundi baiskeli. Kwa kweli zimenisaidia sana. Na ukiangalia mimi ni mama mwenye watoto wawili, hata wanangu wananiona kwamba mimi ni mtu ambaye nimesimama katika kutengeneza baiskeli. Katika kuanzisha huu mradi tulikuwa ni watoto 14. Tuliweza kufundishwa ufundi baiskeli, tukahitimu, tukapewa ajira, lakini hii ni pamoja na kuwa na juhudi katika kufanya kazi. Kwa hiyo niwahamasishe wanawake wenzangu, wanawake marafiki zangu, wanawake ambao wako kwenye hii jamii, tuwe ni watu ambao tunaona kwamba hichi kitu si kwamba ni mpaka mwanaume, hata mwanamke anaweza kufanya kitu kama cha kutengeneza baiskeli, kwa sababu kwanza unajipatia kipato, pili unakuwa na confidence ya kusema kwamba mimi hiki nakiweza. Unajiunga na watu wengine kupitia kipato chako. Kwa hiyo mimi nilivutiwa sana na nilikuwa naona kwamba hii ni kazi ni ngumu, lakini mpaka sasa hivi ninaona kwamba hii ni kazi rahisi. Kama mnaweza wanawake kuja nikawafundisha, naweza nikawafundisha pia. Naweza mkachangia kidogo na msikiliza mtu au mwingine, kama hauna uwezo wa kufundishwa, naweza tu nikakufundisha bure, kwa sababu mimi nilifundishwa bure. Na mimi wakijitokeza tu wanawake wanaohitaji kufundishwa ufundi baiskeli, na wakaribisheni Bukoba Hamugembe. Ofisi yetu iko kwa Minas, Mandi's Guest, karibu na sheli ya Nyangoye. Mimi kwa kweli nina miaka kama 14 hivi nimeingia kwenye ufundi baiskeli, na nikitembea naonekana kwamba mimi ni mwanamke kabisa. Kwa hiyo ninaomba wanawake mjitokeze, hata wasichana, usipende kulala nyumbani, usipende kusema kwamba hichi mimi sikiwezi. Baiskeli ni mazoezi tosha. Na niwaambie kwamba mtu anayeendesha baiskeli sio kwamba ni maskini, kwa sababu kwanza ni mazoezi unayoyafanya katika kila aina ya kiungo. Utatumia mguu kunyonga baiskeli, utatumia mkono utapoingia kwenye bumps, utatumia yani akili kwamba niongoze hivi nifanye hivi, na vile vile utapunguza ule uzito ambao unakukabili. Mwanzoni, kipindi cha mwanzoni watu walikuwa wakishangaa sana kuona kama mimi natengeneza baiskeli, lakini kadiri siku zinavyozidi wakaniona kwamba mtu akinunua baiskeli naitengeneza na namhakikishia kwamba endesha au mimi naweza kuitest mimi mwenyewe. Kwa hiyo wengi wameanza kuvutiwa sasa hivi kuona kwamba hichi kitu hata mwanamke anafanyaje, anakiweza. Baiskeli zetu ni bora na imara. Kwanza sisi tuna garantia miezi 3. Endapo baiskeli yako ikipata tatizo unaweza kurudisha hapa tukairekebisha. Lakini pia hizi baiskeli ni za mtumba, unaendesha kwa muda mrefu bila kufanya repairing. Bado unapohitaji vifaa kama tairi, gear shifter au tube, free, zote vinapatikana hapa. Duka langu lipo Hamugembe Sheli katika ofisi za Minas Mandi's Gas, na namba zangu za simu ni 0745044970. Yeyote atakayemleta mteja hapa ofisini kwetu tunampatia shilingi 5,000 endapo atakuwa amenunua.